Haya, hoja nyinyi kwa hoja naomba mkae. Naomba mkae. Hoja hii haiungwaji mkono. Ni hawahususi. Jamani, mimi sio kangaroo court. Ninachosema hoja namna hii huwa haiungwaji mkono. Someni kanuni, na ameisoma vizuri mheshimiwa. Ameisoma vizuri na nimefurahi ameisoma. Sasa sehemu ya kanuni inasemaje? Sehemu ya kanuni hiyo ambayo amesoma inasema, ile ya kanuni ya 47 ya 4 sehemu ya mwisho, Spika ataona atakavyoona na kuzingatia mazingira ya swala lililojadiliwa. Kwa mazingira haya naiagiza serikali kesho, mimi ni spika, naomba tuelewane. Kesho atoe kauli kamili ambayo sisi tutaelewana, halafu mimi kesho naruhusu mjadala, sio leo. Naendelea katibu. Msifanye vitu ambavyo havina busara.
Hoja za kamati.
Mheshimiwa Mnyaa, nimesema kesho tukipata kauli ya serikali tutajadili. Haya, endeni, nendeni kama mnataka. Tuwe na busara wakati mwingine.
Busara ya kitu mheshimiwa.
Hatuwezi kuanza kutukanana hapa na alivyosema mheshimiwa, kama mnataka kufanya mnachofanya fanyeni. Watu ni watu wazima, tutumie busara. Mnachotaka kufanya fanyeni, lakini hamtumii busara. Mheshimiwa Mbatia amesema vizuri, swala hili nataka amani na mshikamano. Upande wa pili hatuna habari nao. Sikiliza Mheshimiwa nani Kombo, kama unataka kutoka unaweza kutoka, hakuna anayekuzuia. Haya, tunaendelea. Katibu,
Hoja za kamati.
hoja ya serikali. Mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali. Mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali. Kama hayupo naye tunapiga kura naye nakwisha. Mnafikiri ni mtindo wa kanuni? Huo sio mtindo wa kanuni.
Hapana bwana.
Mmewasha mbili haipeki.
Hamna. Hamna.
Mheshimiwa Bunge, serikali yoyote naomba mkae chini. Msinivunje, hebu kaeni chini.
Haiwezekani.
Hebu kaeni chini.
Hii haiwaki. Umeona? Hizi hapa haziwaki.
Hoja ijadiliwe. Hoja ijadiliwe. Hoja ijadiliwe. Hoja lazima ijadiliwe. Hoja lazima ijadiliwe. Hoja lazima ijadiliwe.
Angalau wanarusha of course tano na hasira nao sasa. Hii ni too much. Of course kila mtu sio wewe.
Waziri wa mambo ya ndani hana uwezo. Waziri wa mambo ya ndani hana uwezo.
Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Huyo waziri wa mambo ya ndani hana uwezo. Anajua kuvaa cheni.
Na kuongea mambo ya kutombana tombana kwenye nani, kwenye WhatsApp.
Hakuna, haiwezekani. Hatuwezi tukakubali. Haiwezekani.
Anajua staili ya kubaki.
Hoja ijadiliwe bwana.
Hawana ujanja. Haipatikaniki hizo bado.
Hoja ijadiliwe.
Jipojoe.
Staili ya
Yaani machali vijana kabisa.
mimi yule CEO ametengeneza kesi tano anasema ameongeza
Haiwezekani.
wewe na
Unajua tatizo mlio nao nyinyi ni dogo sana. Jambo hili ni kubwa sana.
Ndio maana tunataka lijadiliwe. Ndio maana tunataka lijadiliwe. Ndio maana tunataka lijadiliwe.
Kwanza Tundu Lissu namba zima.
Ndio.
Lissu, Spika gazeti zima maiki.
Tunachosema jambo hili ni kubwa sana. Na kama ni kubwa sana hatuwezi kuzungumza kama mnavyozungumza saa hizi.
Tulijadili kwanza. Tulijadili kwanza.
Ni vizuri watu wote Wakaelewa, tukazungumza.
Tulijadili kwanza.
Na mtoa hoja Mbatia tumezungumza, akiwepo Tundu Lissu, akiwepo Injinia Mnyaa, na ndio mimi nimewaruhusu kwamba hili swali Mbatia atasema. Halafu naitaka serikali, nimesema kesho na kesho tunatenga wakati.
Tunataka leo
Polisi ni tatizo. Mwambieni waziri aondoke.
Kama waziri na maneno.
Sasa hivi
Haya.
Mwambieni waziri.
Nairisha bunge mpaka kesho.
Hakuna cha kesho.
Nairisha bunge mpaka saa 10.
Hamna cha kesho. Hamna cha kesho.
Mpaka saa 10.
Hamna cha kesho.
Nairisha bunge mpaka saa 10.
Hamna cha kesho.
Umesema saa 10 mpaka saa 10. Na saa 10 tunarudi tunagoma.